Ama kwa upande wa hadithi, hadithi yetu ya kwanza katika mlango babul iddati, anil Miswari ibn Makhramata. Hadithi imetokana na mtu anaitwa Miswar ibn Makhramata radhiyallahu anhu, anna Subai'ata, hakika ya bibi Suaibata al-Aslamia wa kabila la Bani Aslama radhiyallahu anha, Mungu ampe radhi bibi huyo. Nufisat, huyu bibi aliingia katika nifasi, kwa maana aliachwa mjamzito kabla ya arbaatu ashhurin wa ashara, bibi akajifungua. Nufisat, alipata nifasi kwa maana alijifungua baada wafati zaujiha, baada ya kufa mumewe. Huyu bibi alifiwa na mumewe, lakini kafiwa na mumewe akiwa mjamzito. Kabla ya arbaatu ashhurin, huyu mwanamke akajifungua, ndiyo nufisati baada wafati zaujiha bila yalin, kwa misiku fulani, lakini haikutimia miezi 4 na siku 10. Fajaati ila nabii, alikuja kwa Bwana Mtume bibi huyu sallallahu alayhi wasallam. Fastaadhanatuhu, akaja kumtaka idhini Bwana Mtume, antankiha, ili huyu bibi aende akaolewe na mume mwingine, kwa sababu alivyofahamu yeye eda kashamaliza, kwa sababu ya wanawake wenye ujauzito wanamaliza eda pale wanapojifungua zile mimba zao. Kwa hivyo Qur'ani ndivyo ilivyotuelekeza, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadhana hamlahunna, wanawake wenye ujauzito muda wao wa kumaliza eda utamalizika kwa kuzaa mimba zao. Akisha kuzaa mimba, eda yake imemaliza. Kwa hivyo bibi huyu alikuja kwa Bwana Mtume kuja kutaka idhini akaolewe. Faadhina laha, Mtume akamwambia nenda kaolewe, kwa sababu kilichokuwa kinazuia kuolewa ni eda, na kwa kuwa eda imeshamalizika kwa kujifungua, nenda kaolewe. Fanakahati, huyu bibi akenda akaolewa. Unaona hizi dhamiri tankiha, hizi dhamiri fanakahati, maana yake nini? Zinatufahamisha mwanamke ndiyo anayeoa. Na tulizungumza katika mlango wa uwalii, tukazungumza kwamba katika madhehebu ya Imamu Abu Hanifa mwanamke ndiyo mwenye mamlaka ya kutoa idhini kumpa mtu yoyote niozeshe, kwa sababu imekuja katika Qur'ani mwanamke mtu akimuacha talaka tatu hawi halali tena kumuoa mwanamke huyo au kumrejea, hata tankiha zaujan ghaira. Kwa hivyo neno tankiha failu wake ni huyu mwanamke, na huyu zaujan imekuja mansubu ndiyo mafuuli, kwa maana ndiyo anayeolewa. Kwa hivyo katika madhehebu ya Kihanafi wao wanajawizisha mwanamke kujiozesha kwa kumpa idhini mtu yoyote yule amuozeshe. Ama madhehebu nyingine zilizobaki hazikubali mwanamke kujiozesha bila ya kuozeshwa na walii wake, na hiyo ndiyo kauli sahihi, eh? Kwa sababu Mtume amesema la nikaha illa biwaliyin wa shahidain. Sawa, haiswihi ndoa isipokuwa lazima ndoa hiyo Isimamiwe na walii ndiyo aiozeshe, lakini vile vile wapatikane mashahidi wawili. Hivyo ndivyo tulivyoelekezwa na Bwana Mtume sallam. Kwa hivyo neno nufisati baada wafati zaujiha bila yalin fajaati ila nabii, akaja huyu bibi kwa Bwana Mtume, fastaadhanatuhu, akaja kumuomba ruhusa Bwana Mtume, antankiha, kwamba yeye anataka aolewe. Faadhina laha, akamruhusu. Fanakahat, basi bibi akenda akaolewa. Rawahu al-Bukhari, hadithi ameirawi Imamu al-Bukhari. Wa asluhu, na hii asli ya hadithi fi sahihaini, imo ndani ya Bukhari na Muslim. Wa fi lafdhin, tamko jingine la hadithi hii hii, annaha wadhaati baada wafati zaujiha, huyu mama alizaa baada ya kufiliwa na mumewe, bi 40 lailatan, kwa kupita siku 40 toka alivyokufa mumewe. Baada ya siku ya 40 mama anajifungua. Kwa hivyo eda ikawa imemaliza. Wa fi lafdhin limuslimin qala Zuhuriyu, Imamu Zuhuri anasema annaha wada'at, kwamba yeye alizaa baada wafati zaujiha, baada ya kufa kwa mumewe, bi 40 lailatan, kwa siku 40. Wa fi lafdhin, katika tamko jengine la hadithi hii hii ya Imam Muslim, tamko jengine qala Zuhuriyu wala ara ba'san, mimi sioni ubaya wowote wala sioni kama kuna dhambi, antazawaja wahiya fi damiha, kuolewa mwanamke aliyejifungua hali ya kuwa bado angali katika zile siku zake za nifasi yenyewe, kama tulivyosomeshwa aqallu nifasi lahadhatan, uchache wa nifasi ni kutoka mara moja tu mtu baada ya kuzaa. Wa ghalibuha, lakini aghalabia ya nifasi 40 yauman, siku 40. Lakini wa aktharuha, inatokea wakati mwingine uwingi wake 60 yauman, siku 60. Kwa hivyo mwanamke anaweza akazaa, baada ya kuzaa siku moja, mbili, tatu, akajiona yuko safi, anayo haki na anawajibika akoge kwa ajili ya kutekeleza ibada za swala, asije akakaa mpaka zifike siku 40 zilizozoeleka kimazoea. Kuna wanawake hawafiki siku 40 za ujusi, lakini kimazoea haswali, hafungi, hasomi Qur'ani kwa kungojea siku 40 za mazoea. Hapana, uchache wa nifasi ni lahadha. Akijiona ametwaharika, anayo haki ya kukoga na kuanza kufanya ibada. Sio anayo haki, anawajibika kufanya hivyo. Lakini vile vile inaweza ikatokea mwanamke kafika siku ya 40 ikawa bado hajawa safi, asikoge. Kwa sababu gani? Inatokea mwanamke kufika mpaka siku 60. Kwa hivyo aendelee asikoge mpaka zifike siku 60. Zikifika siku 60, kama imekauka alhamdulillah, kama haikukauka sasa hiyo itakuwa sio nifasi tena, itakuwa damu fasadi. Kwa hivyo vile vile atakoga na ataanza kutekeleza ibada katika utaratibu wa wale wenye maradhi ya Ya damu fasadi. Sawa? Nadhani wamesomeshwa vizuri sana katika kitabu cha babu. Tayib, anatuambia wala ara ba'san, sioni vibaya, antazawaja, huyu mwanamke kuolewa, wahiya fi damiha. Maneno haya ya Imamu Zuhuri, hali ya kuwa bado hajakoga, yuko katika damu, ghaira annahu, isipokuwa tu ni kwamba la yaqrabuha, yule mume aliyekuja kumuoa wakati huyu mke yuko katika nifasi, hatokutana naye zaujuha hata tatuhura, mpaka atakapotwaharika. Kwa hivyo mwanamke anaolewa katika siku za hedhi, wala hakuna tatizo. Anaolewa katika siku za nifasi, wala hakuna tatizo, isipokuwa katika kipindi cha dharura ya hedhi au nifasi, mume hawi na uhalali wa kumuingilia mkewe huyo kwa nasi ya Qur'an, qaulullahi ta'ala, yasalunaka anil mahidhi qul huwa adha fa'tazilu nisaa fil mahidhi. Wakati wanawake wakiwa katika dharura hizo, tunawajibika tusiwe na mahusiano nao ya maingiliano, ni haramu. Hata kama umekamatwa vipi, hata kama umeshikwa vipi. Na ili usishikwe sana, ndio maana Mungu akakwambia anzia wawili. Ikiwa hali imechafuka kizingo, utapitia Tanga ili mradi ufike Dar es Salaam. Ndio maana ya kuwa na wake wawili watatu na kuendelea. Tumefahamiana? Tayib, somo letu la hapa limetufahamisha suala zima la eda, kwamba eda ni jambo la kisheria, lakini sio tu kisheria. Eda limetufahamisha pia namna gani eda inaweza ikamaliza, iwe ya kufiwa, iwe ya kuacha. Sawa? Tayib. Katika hadithi hii tunachukua mambo mengi sana. Jambo la kwanza, kuna maelezo haya. Tuufia Saad ibn Khawla, huyu mume wa huyu bibi tunayemsoma alikuwa anaitwa Saad ibn Khawla. Sawa. An zaujatihi, akimuacha mkewe Subai'at al-Aslamiyati wa hiya hamilun, akiwa na ujauzito. Falam tamkuthu tawilan, bibi hakukaa muda mrefu, hata wadaat hamlaha, isipokuwa alizaa. Falamma taharati min nifasiha, alipotwaharika kutokana na nifasi yake, wakanati alimatan, huyu bibi alikuwa mwanawazuoni, anajua annaha biwadhi hamliha, kwamba yeye kwa kuzaa mimba kad kharajat min iddatiha, tayari ameshatoka katika eda, wa halati lil azwaji, na amehalalika kwa wanaume. Basi tajammalat, akaamua kuondokana na yale mavazi ya mwanamke anayokaa nayo katika eda. Mwanamke akikaa katika eda ya kufiwa huwa hadhihirishi mapambo, hajitii wanja, hajitii rangi ya mdomo, havai nguo za mapambo, anavaa nguo za kawaida sana, wala hajitii mapafyum mwanamke akiwa katika kipindi cha eda ya kufiwa. Ama eda ya kuachwa na talaka yenyewe rejea, na hasa atakapokuwa anamtaka mumewe, basi si ndo ajahama mule ndani ya nyumba ya mumewe. Ikifika saa 9 aharibu meza yake ile ya kujipambia, ndio inaitwa nini? Dressing, sio?
Aende pale akaharibu vitu mtoto wa watu, alafu akae vizuri kama katika kiti. Bwana akirudi, si atamuona yule bibi, ataanza kusema kwani mmepika humu, kwani imekuwaje humu eh? Mwisho basi, mke wangu bwana, yaliyopita yamepita, nishakurejea. Shafahamu eh? Mwanamke wa eda ya kurejea ajipambe ili kumsogeza mumewe apate kurudi. Kwa hivyo mama huyu aliyekuwa katika eda ya kufiwa, alipomaliza eda tajammalat, fadakhala alaiha akaingia kwake Abu Sanabil, akaingia nyumbani kwa huyu mama. Wahiya mutajammila, akimuona kavaa nguo si za mwanamke wa eda aliyefiwa. Faarafa, akajua huyu bwana annaha mutahayiatan lilkhitabi, huyu bibi ameshajiandaa kwa posa huyu. Faaqsama ala ghalabati dhannihi, akaapa, wallahi, dhana yangu ninavyodhani kwamba wewe hujamaliza eda, na kwa kuwa hujamaliza eda huruhusiwi kufanya hivi. Annahu la yahillu laha nikahu hatta yamurra alaiha arba'atu ashhurin wa ashrun, mpaka impitie miezi 4 na siku 10. Akhadha min qawlihi ta'ala, akiichukua kauli ya Mwenyezi Mungu, wale wanaofiwa na waume zao katika nyinyi watalazimika kukaa miezi 4 na siku 10. Ndipo huyu bibi akamwambia, nina uhakika nimemaliza eda, na ili kukuthibitishia na kwenda kwa mufti aende akatoe fatwa. Ndiyo Bwana Mtume akatoa fatwa, kweli eda umemaliza, nenda ukaolewe.